Kuishi au hai ili uishi. Kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 2. Neno la Bwana linasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale waliokombolewa na mkono wa mtesi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi 22. Biblia inasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni katika mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Nataka nianze kwa mfano. Kulikuwepo na mzee mmoja enzi zile za miaka ya 70, alilazwa hospitali, akapelekwa chumba cha ICU, chumba cha mahututi, wakamwekea mipira ya oxygen ili aweze kupumua vizuri, na alikuwa anazidi miaka 70 na kuendelea. Akakaa ICU siku mbili akiwekewa oxygen kupitia puani na mdomoni. Wauguzi na madaktari walipoona afya yake imetengamaa, wakachomoa ile mipira, wakampigia hesabu ya siku mbili kwa kuwekewa oxygen. Siku mbili katika kipindi kile cha miaka ya 70 ilikuwa milioni 1.5 kwa siku mbili. Ukichukua mwaka wa 70, mwaka wa 70 nilikuwa darasa la 5. Mwaka wa 70 nilikuwa darasa la 5. Ndio huyo mzee alikuwa amelazwa akipumulia mpira. Siku mbili wakampigia hesabu milioni 1.5. Yule mzee kwa sababu ufahamu ulikuwa umerudi na afya yake imetengamaa, akawaambia kwa nini wanamchaji gharama kubwa. Wakamwambia vifaa tiba vya oksijeni ni gharama kubwa, na pia kumrejeshea mtu uhai kwa kumwekea oksijeni ni gharama kubwa. Yule mzee akawaambia, mniletee kalkuleta ili niweze kupiga gharama ambayo ningelipa kwa Mungu. Akamletea kinaitwa kikokotoo, yani calculator. Akaanza kupiga kwa siku moja, yani masaa 24 ni sawasawa na siku 360 kwa mwaka. Akazidisha mara miaka aliyokuwa nayo, siku 360 mara miaka, tuseme tukadirie miaka 70 aliyokuwa nayo, sawasawa na miaka mingapi? Wana wanaojua kupiga hesabu, 0 0 42 25,200.
Hizo ndizo siku alizokuwa tayari ameishi, siku 25,200. Sasa zidisha mara 1,500,000, unapata milioni ngapi? Wangapi wanajua mahesabu? Mimi naweza kukupa hesabu sasa hivi. Nikupe. Karibu trilioni 4 angeweza kulipa. Trilioni 4 na laki na malaki huko mbele. Yule mzee aliogopa, akainama, akamshangaa Mungu kwa wema wake wa kumpa pumzi bure bila gharama. Akasema, mimi nilikuwa mtu nisiyekuwa na shukurani, lakini kuanzia leo naanza kuwashukuru manesi walionirejeshea afya yangu. Ninalipa gharama hii ya 1,500,000, lakini mimi nitamshukuru Mungu zaidi kuliko nilivyokuwa na mdhani Mungu. Watu wengi tunaishi kwa kulalamika, kumlaumu Mungu juu ya matendo yake. Na wakati mwingine wanafikiri Mungu ametusahau. Na wakati mwingine anaweza akasema Mungu ametuacha. Lakini Mungu akawa amemwambia Israeli au Sayuni. Ukisoma pale Isaya 49 anasema, wewe umesema, e Sayuni, Mungu ameniacha, Mungu amenisahau. Mimi sitakusahau. Mwanamke aliyemzaa mtoto aweza kumsahau hata akamlalia akafa, lakini mimi sitakusahau. Tazama, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Ni mambo mangapi ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yako ukilinganisha na mawazo aliyokuwa nayo yule babu kwa kuokolewa na manesi na madaktari kwa kulipa 1.5 milioni. Wako watu mitaani wanalalamika, wananung'unika, kwa nini mimi haya yananipata? Kwa nini mimi sina nyumba? Kwa nini mimi nina madeni? Kwa nini mimi sikuzaa? Kwa nini mimi ninaumwa? Huyu mtu wa Mungu alishangaa gharama ya matibabu aliyoweza kuchajiwa kwa kutumia kile kifaa wanaita vifaa tiba. Alipofanya calculation akakuta angekuwa anadaiwa karibu trilioni za wakati ule. Sasa zidisha hizo trilioni 4, zidisha na thamani ya shilingi ya wakati huu. Zamani paundi ya Kiingereza ambayo sasa hivi ni 3,500 au 800 ilikuwa shilingi 20. Sasa zidisha mara 3,500 ya sasa, ungepata ngapi? Hata mahesabu hayapo. Kwa hivyo angalia jinsi Mungu alivyo mwema kwa viumbe wake. Anawapa chakula, anawalisha, anawalinda, anawapa pumzi ya uhai. Wanaendelea kuenjoy, wanajirusha, wanazaa, wanaoa na kuolewa, wananunua na kuuza. Na wengine walikuwa hawana watoto, leo wana mimba, na wengine wananyonyesha. Wengine walikuwa hawajasoma, wamesoma. Wengine walikuwa na feli mitihani madarasani, leo wanapasua, wana akili nzuri. Wengine walikataliwa, leo wamekubalika na Mungu amewapa kibali kwa wanadamu na mbele zake. Wengine walikuwa na uwezo wa kula, leo wanakula na kushiba, wamemsahau Mungu. Kwa hiyo ninataka nikupe mfano huu wa huyu babu aliyekuwa amelazwa miaka 70, aliyeweza Matibabu yake ya muda wa siku 2 kwa gharama kubwa. Nataka ujiulize wewe, unamrudishia nini Mungu? Lawama, manunguniko au malaumu? Ikiwa siku mbili umewekewa oxygen ambayo imegharimu gharama kubwa, wewe ni gharama gani ambayo umeitoa kwa Mungu? Angalia, huyu mzee anatamani achukue calculator aweze kufanya mahesabu ya gharama ambayo angeitumia kumlipa Mungu. Hakuweza kupata hesabu na alishindwa kuvumilia, akainama, akainua macho yake akamwambia, ninakushukuru Mungu kwa wema wako kuniokoa, kunipa pumzi ya uhai bure. Tukiwa katika kipindi cha shukurani, tukiwa katika kipindi cha shukurani, unatakiwa ujiulize ni mambo mangapi Mungu amekuepusha kwayo, ni mapito mangapi Mungu amekuokoa, ni changamoto ngapi Mungu amekutoa, ni majaribu mangapi Mungu amekuonyesha mlango wa kutokea. Kuna wengine wamekula sumu hawakufa. Kuna wengine walipishana na majoka njiani hazikuwauma. Kuna wengine majambazi walikuja kuvamia nyumba yako lakini hawakuweza kuvunja. Kuna wengine wachawi walikuja kukutafuta ili wakuloge, hawakukuona. Kuna wengine walikuwa umewakosea, wanatamani waichome nyumba yako, hawakuweza kuungua. Ukienda kwenye kitabu cha Isaya anasema upitapo katika maji mengi hautagharikishwa, hata mito ya maji haitakuzumisha, maana mimi niko pamoja nawe. Upitapo katika mwali wa moto hautateketea. Ni mambo mangapi Mungu ameyafanya kwenye maisha yako? Mara ngapi Mungu amekuambia okoka, umesuasua, ukasema ngoja nianze kula maisha. Unaelewa, lakini wewe usikiae. Kuna wengine hapo wanalalamika kwa sababu wana magonjwa, sema hili gonjwa pengine linaweza likanichukua uhai wangu. Mungu ni Mungu aliye pamoja na waja wake wanaomcha yeye. Hajakuacha, hajakupungukia. Kama sisi wanadamu ni rahisi kuhukumu, ni rahisi kutoa makosa, ni rahisi kusahau, ni rahisi kuacha, na hatuna shukurani kabisa. Kama unashindwa kumshukuru mtu anayekulisha, kama unashindwa kushukuru mtu anayekusapoti, je, Mungu ambaye anatupa uhai bure? Fikiria wewe mwenyewe, ni mara ngapi umepumua pumzi ya uhai kwa siku? Acha hizi gharama ambazo huyu mzee alichajiwa, maana hapo mimi nimekatisha masaa mawili ilikuwa bilioni 1.5, mimi nimechukulia siku 2. Maana usingeweza kupata hesabu hata ya mwezi. Tena tunapumua bure, si ni kweli? Si ni kweli? Ni mara ngapi umemshukuru Mungu kwamba Mungu asante kwa kunipa kibali, asante kwa kunipa pumzi, asante kwa kunipa uhai, asante kwa uzima, asante kwa ulinzi? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi Bwana amekutendea mambo makubwa? Ni mara ngapi Bwana amekutetea dhidi ya vita, maadui waliokuwa wamejipanga kukumaliza, watesi walioinuka? Mkono wa Mungu ulikuwa juu ya watesi wako, bado hakuruhusu watesi wako wakumalize.
Hakuruhusu dubu, chatu, masimba, majoka, mafisi, machui hayakukurarua. Bado Mungu aliendelea kuwa Mungu, akiangalia mtoto wake aliyemhifadhi katika mkono wake, chini ya uvuli wa mbawa zake, aone kama utarudisha neno la shukurani. Mungu alinyamaza akakaa kimya, akiangalia nini unachotakiwa kufanya. Kuna watu hapa wanatendewa mambo makubwa na watu, lakini hawajawahi hata siku moja kuambia asante. Wanachorudisha ni matukano, ni malaumu, ni manunguniko. Hawana moyo wa shukurani. Nataka kuanzia sasa moyo wa shukurani uzaliwe ndani yako. Usije ukafikiri ni wewe, usije ukafikiri ni baba yako, usije ukafikiri ni chakula unachokula, usije ukafikiri ni mali ulizonazo, usije ukafikiri ni fedha ulizonazo, usije ukafikiri kabisa au kazi ulionayo. Sema ni Mungu. Sema ni Mungu. Ni mara ngapi umemshukuru Mungu katika mambo yote? Kuna watu hapa walikuwa hawazai, wamehangaika kwa waganga, wamedhalilishwa, wamelishwa vitu vingi. Walipopata ujauzito wakajifungua, hawajawahi kuja kusimama hapa wakamwambia Mungu asante, na hata kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto huyo mzuri uliopewa. Hata habari ya pumzi, magonjwa. Mimi hapa ndio nakutana na visanga hapa. Mtu mzima anakuambia, baba, huko matakoni kuna nyama, nataka utamke neno zirudi. Zinarudi. Mang'ondi yanapotea kabisa, bawasiri zinapotea kabisa. Hajawahi kusimama akasema nilikuwa na mang'ondi hapa yameisha. Anajua ni dawa alizopewa kwa mganga za miti shamba. Hata homa uliyokuwa nayo jana, umekunywa maji tu umepona. Hofu ya usiku ilipokukamata, hukujua nini kilichotokea, ukufia usingizini, uliamka ukiwa mzima na ukaanza kudai chai ya asubuhi, wakati ulikuwa umekufa kabisa, ila Mungu alikuuisha. Hujasema Mungu asante. Nataka moyo wa shukurani uanze kuzaliwa ndani yako. Watanzania tunatakiwa kuwa na moyo wa shukurani. Taifa la Tanzania ni tofauti na mataifa mengine. Hakuna mahali unaweza ukakuta watu wanahubiriwa injili hivi wamekaa kwa upendo hivi, wanabebana kwenye bodaboda vizuri, wanatembea, wanapigana mabega, wanakula pamoja, wanapanga nyumba pamoja. Kwanza hapa tuangaliani hata sura kwamba huyu Mtusi, huyu Mhutu, huyu kabila gani, huyu wa wapi, hatujui. Kwanza hapa huwezi ukajua kuna kabila ngapi. Wewe unafikiri kuna Wasukuma humu na Waha. Hapo hapo watu wa Morogoro, kuna watu wa Mbeya, tena Nyasa kabisa huko. Kuna watu wa Sumbawanga, kuna wa Bukoba wamo humu, kuna wa Moshi wako humu, kuna wa Masai wako humu, hata wale wanasema wamo humu. Unawajua na wale wamo humu, Wagogo wamo, wale wanaokamata kamba kujinyonga na wao wamo humu. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa ajili ya huyo jirani yako, kwamba Mungu nakushukuru umenikutanisha na mtu wa maana sana? Mshukuru Mungu kwa sababu una mtu ambaye humjui hata ubini wake, hata ukoo wake, hata kabila lake, lakini mmekaa pamoja. Kwanza kukuunganisha mkawa mwili mmoja, mkawa watu wamoja, mkamsifu Mungu pamoja, hata hamjuani mlikotoka. Hatuulizani makabila. Mwalimu Nyerere alikuwa anasema unamuuliza kabila unataka kutambika? Maana wanaoulizana makabila ni wachawi. Na wachawi humu wamo. Wewe kabila gani? Unataka kutambika? Mshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema na fadhili zake ni za milele. Umeolewa na mtu ambaye sio kabila lako. Wengi hapa yaani unakutana na mtu hata umjui. Huyu mtu angara anataka mke hapa. Watu wanacheka. Atapata kibini.
Akale hizo hela za mzee huyu. Wakazile, si mzee mwenyewe katangaza nia. Kazilambe hizo hela. Wakati analala fofofo, wewe unakula maisha. Hivi unaelewa nini juu ya utangulizi wa somo? Unajua pumzi unayoivuta ya uhai sio ya kwako, maana hakuna kiwanda unachokwenda kununua. Tunanunua gesi, kile kimtungi kidogo ni 20,000. Shilingi elfu ngapi? 20,000. Gunia la mkaa 35. Maji ya kunywa chupa shilingi 1,000. Juisi soda 1,000. Kama pumzi ya uhai haikabiriki thamani yake, ujue Mungu ni wa ajabu. Kuna wimbo nilikuwa nimeimba, Mungu wetu wa ajabu, ajabu, ajabu. Hafananishwi, halinganishwi katika wema na uzuri wake na upendo wake. Mungu ni wa thamani kwenye maisha yako kuliko vitu vyote unavyotaabika navyo na unavyojitabisha navyo. Mlinde Mungu akae kwenye maisha yako, afanyike kuwa hazina ya thamani kuliko pesa. Usimwache atoroke, usimwache achukuliwe. Mungu hawezi kunyamaza akakaa kimya akakuona unaonewa. Hawezi. Mungu hawezi kukusahau hata siku moja. Hata kama ungetenda dhambi nyekundu, hata kama ungekuwa mtenda dhambi, mikono yako inanuka damu, hata kama watu wangekuwa wanakuona una alama kama aliyotiwa Kaini, bado Mungu anakuona wewe ni mtoto wake. Hakuna mtu ambaye anaweza kujihesabia haki kwamba mimi katika Tanzania mimi ni mtakatifu kuliko wote, kwa kuwa yeye ni mwaminifu tena na wa haki tena mwema. Unatakiwa umshukuru Mungu. Kukuacha hivi ukapata nafasi ya kuja kwenye nyumba yake ili usikie ujumbe utakao kutia akili. Sema Mungu asante. Kama Mungu angekuwa anatutoza fedha, wengine tulishindwa kusoma kwa sababu wazazi wetu hawakuwa na uwezo wa kutusomesha, si ni kweli? Wengine tumechelewa kusoma kwa sababu wazazi wetu walikuwa hawana uwezo. Kama baba yako ameshindwa kukusomesha, angeweza kukununulia pumzi ya uhai? Angeweza kulipa? Angeweza? Ni kweli au sio kweli? Wazazi wetu walitenda sawa. Kuna vitu vingi waliviacha, tukajikulia hivyo hivyo. Wengine chupa wamekuja kuivaa, wameshamaliza shule ya msingi. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Kanda mbili tu. Mimi nimeivaa wakati nimemaliza darasa la 4. Nimeshinda mtihani wa darasa la 4. Ndio nikaanza kuvaa kanda mbili. Tena nilianza na katambuka zikanikata miguu. Nikaenda kumwambia baba nimeshinda kuingia darasa la 5. Nikanipa shilingi 4. Nikala vitumbua kwanza, nikanunua na nilipozivaa zikanikata, maana nilikuwa sijui kutembelea viatu. Sasa angalia jinsi Mungu alivyo. Leo unavaa wala umwangalii baba yako. Leo unakula wala umuulizi baba yako nile nini. Leo unatembea kwenye bodaboda. Sisi zamani tulikuwa tunatembea umbali wa kilomita 5 kwenda hospitali, kwenda shule, tena tunapita maporini. Sikukutana na fisi wala chui wala nyoka. Mvua inanyesha, hakuna mwavuli.
Unachukua jani ndio linakuwa kwa mwavuli. Unaenda shuleni umeweka jani, upepo unakuja unalichana chana. Mfuko wa daftari ni nailoni. Nyie siku hizi mmezuiwa hapa, mnasema kwa sababu ya mazingira. Sisi ndio ilikuwa mifuko yetu ile ya shule. Hata begi usingeweza kulibeba kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha. Kucha zangu mimi ziko kwenye miguu na sikuwa na viatu nasoma. Sikutoa ukucha hata wewe. Nimekuwa mchungaji wa ng'ombe. Tena unapewa zamu kuchunga ng'ombe wa kijiji kizima. Na siku hiyo hakuna kwenda shule. Na ikifika siku ya kwenda kupeleka kwenye josho kuwaogesha wale ng'ombe, unawasimamia mwenyewe, asipotee hata akipotea mmoja tu, kijiji kizima wanakuangukia, wanakupiga vizuri. Na bado tulikuwa wanyenyekevu, na bado tulikuwa watii, na bado tuliendelea kuwapenda wazazi wetu, na bado tuliona zile sheria ni nzuri, zilikuwa zinaturekebisha, na hatukumlaumu mtu yeyote. Miguu yangu ukiangalia imejaa makovu ya miba ya mbigili, lakini nimetoka mbali. Leo namhubiri Mungu huyu huyu ambaye hakuniacha nife, na bado naendelea kumpenda Mungu huyu aliyeniokoa na ajali mbalimbali katika maisha. Na sitaacha kumkumbuka Mungu wangu siku zote za maisha yangu katika mambo ambayo yamefanya. Alinipitisha porini, alinipitisha misituni, alinipitisha kwenye mawe, alinipitisha katika maisha magumu, ili niweze kujifunza, nikuimarishe wewe uwe na moyo mkuu upate kumshukuru Mungu. Kuna watu hapo wanawalaumu wazazi wao. Tena baba yako bora asikulee shuku shuku, anakubembeleza, anakulisha mpaka uko darasa la 4 unalishwa. Bora angekwambia pambana na hali yako, ungekuwa na akili nzuri. Masaa mawili unalipa 1,500,000 ya pumzi ya uhai. Leo kwa thamani ya shilingi ya miaka ile, mimi nilinunua shamba kwa shilingi 120. Shilingi 120. Shamba lina migomba, lina mikahawa, eka 2, shilingi 100 na. Nyumba yangu ya kwanza kujenga pale Tabora nilijenga kwa shilingi 360,000. Nikaweka umeme, maji, na nilikuwa na bustani nzuri. Ukija pale nyumbani kwangu utafikiri nimejenga kwa milioni 20. Namshukuru Mungu katika maisha aliyonipitisha ili nipate kukuimarisha wewe. Wewe leo unanung'unika juu ya hali yako ulionayo, unanung'unikia changamoto uliyopitia pamoja na ugumu wako wa moyo ulionao, kwamba mimi hili analosema mtu wa Mungu silifanyi hata kama atanipiga. Wewe mshukuru Mungu kwa ugumu wa moyo wako. Mwambie Mungu asante hata kwa kunipa moyo mgumu wa kutokusikia. Kuna vitu vingine Mungu anaweza akaviruhusu kwenye maisha yako vikatokea ili watu wengine wajifunze. Mimi nimeishi kwa kujifunza na ninapenda kujifunza. Kuna watu wengine si waombeaji. Mtu anakuja kabisa anaumwa, anaambia baba, nataka uniombee. Namwambia nenda, umepona. Anaondoka huko ananung'unika. Hivi kwani lazima mimi nikuwekee mkono? Mungu amesemaje? Hapata kuwepo aliye mgonjwa katikati yenu. Sasa katikati yetu kuna mgonjwa? Tunasema ndio. Kwa nini wewe ni mgonjwa? Pengine kuna mahali hujakaa vizuri, Umeruhusiwa ugonjwa uje kwako, au pengine anataka akutetereshe imani. Lakini leo utakapoanza kumshukuru Mungu, hata bila kuomba, ukamwambia Mungu asante kwa haya ninayopitia, kwa sababu hujanifanya leo kukatika pumzi, bado ninaendelea kupumua na mchana natarajia kwenda kula. Asante. Ugonjwa ni kitu kidogo sana kuliko maisha. Biblia inasema apendaye kuona maisha na azuie ulimi wake usinene hila, wala asiwaze mawazo mabaya. Kuna watu hapo wana mawazo mabaya, anamwazia mke wake mabaya, anamwazia ndugu yake mabaya, anamwazia hata Mungu mabaya, kwamba mimi kwa nini? Kwa nini siwe wewe, awe nani mwingine? Tunahitaji kuanza kumshukuru Mungu. Hapo ulipo kimoyomoyo, mshukuru Mungu. Anza kumshukuru Mungu hapo hapo ulipo. Nataka leo iwe siku ya tofauti kwenye maisha yako, uanze kumshukuru Mungu kabla sijaenda kwenye ujumbe. Hiyo ilikuwa ni mifano, ni maswali ambayo unahitaji ujiulize, na sasa hivi uchukue hatua ya kumshukuru Mungu. Niliwahi kufundisha hivi, huwezi kumwomba Mungu kiatu kama una mguu wa kuvalia kiatu. Huwezi kumwomba Mungu mkono saa wakati una mkono wa kuvalia. Lakini kwa sababu Mungu amekupa mkono, unavaa saa, unavaa kiatu, kwa sababu Mungu amekupa mguu, na hujamshukuru kwa sababu ya miguu yako hii inayokupeleka kwenye mambo mabaya. Kuna watu wengi hawaombi kabisa. Yaani kuomba ni kwenye chakula. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, bariki chakula hiki ukitakase. Yaani hiyo ndio dua, ndio sala, ndio shukrani kwenye chakula. Na kwa sababu alifundishwa kupiga ishara ya msalaba, basi akishapiga ishara ya msalaba anajua ndio kashukuru, ndio kaomba. Wakina misalaba. Tunahitaji tumwambie Mungu asante. Tusifanye mzaha mbele za Mungu. Kama Mungu ameweza kukupa kibali cha kuishi ukauona mwaka 2020, na sasa hivi Mungu amekuongezea umri mwingine wa kuishi zaidi 21, mwaka wa kutiwa nguvu utauona, na utakao kuja na unabii wake utauona, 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 utauona mpaka mwisho. Kuna watu hapa anatoa nadhiri, anasema Mungu akinibariki nitatoa mshahara wangu wote wa kwanza. Subiri aupate. Ndio sasa shetani anamwambia, wewe utakula nini? Si unajua unamtajirisha yule mtu. Kabla hajapata kazi, wazo hilo alikuwa nalo. Wazo hilo alikuwa nalo. Hivi wewe ungekuwa umeshakufa sasa hivi. Ni kweli au sio kweli? Hata mimi hapa ningekuwa nilishadanda siku nyingi. Lakini sijafa. Leo ningekuwa sina miguu, lakini haikukatika. Ningekuwa sina macho leo, macho yangu yalirudi. Kwa nini simshukuru Mungu mimi? Kwa nini wewe usimshukuru Mungu kwa wema wake kwenye maisha yako na hayo unayopitia? Kuna watu hapo wamelala na wanawake wenye ukimwi, hawajaugua hata. Kuna wanawake wamelala na wanaume wenye ukimwi, hawajaambukizwa ukimwi, lakini ni wazima leo. Hivyo unajua wanaume wangapi ulitembea nao waliokuwa na ukimwi? Swali, unajua wanaume wangapi umetembea nao walikuwa na ukimwi? Umeenda kupimwa, anakuambia damu safi. Sasa mimi mzima bwana, mimi mtakatifu bwana. Ukisikia mtu ana ukimwi sema, yule alikuwa kahaba. Wewe ulikopitia kote huko hujakutana na waliokuwa na kaswende.
Je, majini yalikuingilia? Kwa nini usimshukuru Mungu? Mangapi umepita chooni, makaburini umepita, kunakonuka umepita, bado unaendelea kutakasika, bado Mungu anaendelea kukusafisha, bado Mungu anaendelea kukuita mtoto wake. Jiulize, siku zote unalala usingizi mzuri kabisa bila hata kutafakari lolote. Unajua kulala ni kufa. Nani anajua kwamba kulala ni kufa? Kulala ni kifo. Mwambie jirani yako, kulala ni nini? Yaani ukilala ukaanza kukoroma, mtu anaweza akakubeba, akakuweka chini, akakuvua na nguo, unashtukia huko chini. Ukiamka hapo unaanza kuchanganyikiwa, unakimbia, unakuwa mwewe. Unajiuliza, nani aliyenishusha? Sasa kama alikuwa ni mume wako anakufanyia mchezo, atacheka akuona jinsi unavyopaniki. Lakini bado Mungu anatuponya na mauti na vifo. Mungu anatuuisha. Ukiwa umelala hakuna unachokumbuka. Uwe umekaa uchi, uangalie kama kuna atakuja mtu akukute huko uchi. Wewe umeachia kila kitu. Wewe huko unapumua joto unaachia. Ukiamka unapiga suti yako na bana tai, unasema jamani, mimi mtu mzuri kabisa. Najiangalia kwenye kioo, kumbe ulikuwa maiti tu. Mungu anatuinua. Tuchukue nafasi ya kumshukuru Mungu. Kulikuwa na watu wagonjwa majumbani mwenu wamepona hata bila kufika hapa. Maombi hapa tu. Tukiomba kwa imani, Mungu anasikia. Haleluya. Kwa nini usijifunze kumshukuru Mungu? Unalaumu kwa sababu umeibiwa. Umeibiwa labda kakiatu kako ndio ulikuwa umepanga kukavaa. Shati lako umelinyosha, umekuta limeliwa na panya. Unaanza kulaani panya, jamani, haya mapepo kwa jina la Yesu. Mungu anataka akufundishe shukurani. Anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya. Tukipata nafasi nitafundisha hili somo ili uweze kuelewa vizuri zaidi. Amen. Lakini kupitia ujumbe huu nataka nikuambie, mwana wa Mungu, ubadilike, umpe Mungu shukurani na pia umpe Mungu utukufu. Ni muhimu sana kuyachukua mafundisho sasa kuhusu shukurani. Kuna watu hawana shukurani wapendwa. Mimi nimekaa na watu wa kila namna na Mungu amenipa watu hao ili nijifunze uvumilivu zaidi na kuwapenda zaidi. Mimi mtu ninayempenda hata kama ataonyesha ufedhuli nitacheka. Ukiona nacheka maana yake ninamkubali na wala sina sababu ya kurudisha. Unapopita katika magumu, Mungu anakufundisha uvumilivu. Lakini leo wewe ni mtu kwa sababu Mungu amekupa wewe uvumilivu kupitia hayo mafundisho au hayo masomo. Ukishindwa kumtafakari Mungu, huwezi kumshukuru Mungu. Mtafakari Mungu. Mimi ninapowaambia historia kidogo ya maisha yangu nilikopita na hivi na hivi, sina maana kwamba nataka nikuonyeshe kwamba nilipitia hapa. Nataka utafakari kama mimi ninavyotafakari. Mungu amenitoa hapa, ameniweka mahali fulani, na sasa anaenda kuniweka kwenye viwango vingine. Na wewe vivyo hivyo ukimtafakari, Mungu atakutoa hapo ulipo na kukuweka kwenye viwango vingine kwa sababu ya shukrani.
Biblia inatuambia tusilipe ubaya kwa ubaya, tulipe ubaya kwa wema. Adui yako usimuue, muombee. Adui yako usimlaani, mbariki. Adui yako akiwa na njaa, mlishe. Adui yako akiwa uchi, mvike. Adui yako akiwa na kiu, mnyweshe. Usimlaani. Tusingekuwepo na magomvi miongoni mwetu. Watu wa vyombo vya mahakama wangefanya kazi ya kutafsiri sheria. Polisi wao kazi yao wangekuwa wanalinda usalama wa raia tu, wala magereza yasingekuwa na watu, kwa sababu ya kukosa moyo wa shukrani. Ndio maana polisi zikawekwa, magereza yakawekwa, hospitali zikawekwa, ili watu wajifunze kule. Na madaktari wakikuona wewe ni mkorofi, wanakuchoma lisindano kubwa la ng'ombe, tako liume vizuri. Sasa utajifunzaje? Maana kama huku uraiani Biblia zina nani, neno la Mungu linahubiriwa, habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa, usikii. Unaenda kujifunzia hospitali, wanaleta lisindano kubwa la ng'ombe, unalia vizuri. Ulikuwa uwekewa chupa mbili za maji, unawekewa 10 mpaka utoke hapo. Unakojolea kwenye mpira hapo hapo, unajisaidia hapo hapo. Utajifunza saa ngapi? Mpaka viishe, ukubali useme kwa kweli mimi nalikuwa mwenye dhambi, sasa naomba Mungu nirehemu, nisirudie tena, ili nisije tena nikaaibika. Jina la Bwana libarikiwe. Mtafakari Mungu kwa wema wake. Kuna watu hapa wanagonjwa, lakini wanasema sasa mimi nitaponaje? Hujaamini juu ya uponyaji, si ndio? Kupitia shukurani tu kunapona. Kupitia shukurani. Wale maadui ambao walikuwa wanakuinda kukuua, kupitia shukurani tu watakuacha kuishi. Biblia inasema mwanamke asiyekuwa na uchungu aimbe wimbo, kwa kuwa yeye ni tasa, lakini ataitwa mama mwenye watoto 7 kuliko mwanamke aliyezaa. Muulize Mungu, hawa watoto 7 na watoa wapi wakati hata kuzaa sasa hivi siwezi? Lakini kulingana na moyo wako wa shukurani, Mungu atakupa mtoto. Sio biolojia. Mungu atakupa mtoto. Utamlea, utamtunza, ataitwa mwana. Atakusafisha wakati umezeeka. Atakutunza wakati umezeeka. Jitengenezee watoto kupitia shukurani ambayo utaitoa kwa Mungu. Kuna watu hapa wana wazazi wao wanasema tumwekee mfanyakazi ili awe anamsafisha. Usimwekee baba yako mama yako mfanyakazi. Fanya wewe kwa mikono yako, alafu mshukuru Mungu. Kwa nini Mungu hajamuua huyo mzazi wako? Anateseka. Unaweza kusema anateseka, lakini ni somo kwako. Wakati unamuosha mavi, ukumbuke na utazeeka. Ukimuona kinyaa na wewe atakuonea kinyaa, utakuwa na walaani. Kameingia. Moyo wa shukurani ni moyo unaomrudishia Mungu utukufu na heshima zote. Yeye huwa ni Bwana wa kusifiwa sana, tena anayekutendea mema siku zote za maisha yako. Tena wakati mwingine unakuwa hujaomba, unashangaa vitu vinafanyika.
Unashangaa leo una chakula, jirani yako anakupa mahindi, anakupa mchele, anakuletea ugali. Kuna mtu mmoja alinishangaza akasema aliletewa kuku na jirani yake, ndio ugomvi ukaanzia. Haleluya. Ukiwa na moyo wa shukurani, utajikuta ukimuinua Mungu kwa kuona uweza wake siku zote za maisha yako. Hutaweza kujiangalia wewe wala kuangalia watu wanaokuzunguka. Kama wewe ni binti, mpe Mungu shukurani, mpe Mungu utukufu. Usilingie umbo lako, uzuri wako, kipaji chako, elimu yako. Pengine umri wako umekuwa mtu mzima sasa, unauendea umri ule wa siku mbaya. Mshukuru Mungu kwa sababu alikuponya na mabaya katika ujana wako. Kuna mambo mengi umeyapitia. Ni kweli sio kweli? Kwenye ujana si tunakutana na mambo mengi. Tunajirusha, tunaruka majoka. Usiku unatembea wala uogopi. Unalala na mwanamke umjui, ukija kumwangalia asubuhi unasema nililala na bibi yangu. Vijana si ndio kweli? Si mpango. Ukiwa kijana uchagui, kila mwanaume mwanamke yote kwende. Mwanamke kama anataka hela, yeye anasema hapendi mtu, anapendwa pesa. Wewe zozote unachukua tu. Lakini Mungu amekuepusha na hizo pesa ulizochukua. Yanaumiza eti? Yanauma eti? Naona watu wote sasa hivi mashavu yamelegea kama bamia zilizochemshwa na maziwa. Mshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Muone ni Bwana tu, sema ni Bwana tu. Ungekuwa umekwisha kufa. Maana hapa kuna mabinti ambao kwa kweli wanalingia urembo, uzuri, elimu, wao kidhani wao ni wao. Nataka nikwambie hapana. Hakuna mbaya. Ubaya ni tabia, lakini sio kwa umbo wala sio kwa sura. Na kama kungekuwepo na kiwanda cha wazuri, ukanionyeshe mahali ambapo kunatengenezwa watu wazuri. Na hii ni habari nzuri kwa watu wabaya, na hii ni habari mbaya kwa watu wazuri. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jifunze kumshukuru Mungu. Wamekufundisha acha dhambi ili uende mbinguni, umeiacha dhambi, lakini mbona bado unapiga miayo? Mbona una njaa? Hata kazi huna, pato huna, pamoja na elimu ulionayo, lakini unakula na unaazima hata nguo. Pengine hata nguo leo uliovaa ni ya kuazima kwa jirani, lakini umekuja hapo, umeimba, umesifu, umeabudu, umesikia neno la Mungu kwamba mpe Mungu shukrani. Sasa nitamshukuru Mungu wakati nguo yenyewe ya kuazima, kiatu chenyewe nimetoa kwa jirani. Mtu mmoja juzi nilikuwa nawaambia aliazima simu ya touch, akawa anatembea na linga barabarani, anabofya, akakutana na wataalamu wakamsomesha, wakamwambia, mama, mimi hapo unavyoniona nimekuja na almasi zangu hizi. Anajifanya mlemavu, anakutazama, sina mahali pa kuuzia. Kumbe wamemseti mwenzao. Unafanya nini? Naongeni, tawakamata. Tuache bana. Twende niwaonyeshe mahali ambapo na nini dhahabu zinauzwa na almasi. Yule mama akajua sasa nimefungwa, sasa napelekwa polisi. Akamwambia, toa hiyo simu kwanza. Una shilingi ngapi hapo kwenye mfuko? Chukua hivi.
Sasa ndio nitawaachia niwaonyeshe na soko la kuuza sasa. Walipofika pale kanisa la AIC, walikopitia hakuwaona. Alitoka kama mwehu anakuja Divine, wakamwambia nenda Divine tu kalie mlangoni. Akajawa, tulimkuta pale mlangoni analia. Anapiga nduru pale, kashikilia huko, maana kaambiwa nenda Divine pale, piga nduru. Namuuliza yule mtu wa bodaboda, kawaje huyu? Katapiliwa. Akakutana na washabiki pale wakamuondoa pale, si aliishia wapi?
Anatumia kompyuta.
Sasa mshukuru Mungu hujawahi kutapeliwa. Mimi nishawahi kutapeliwa basi kwa taarifa yako, simu. Nikanunua simu wakanifungia ubao. Lakini namshukuru Mungu nilishapata simu zaidi ya zote, wale walishakufa siku nyingi. Mshukuru Mungu hata uhai wako hawakuchukua, walichukua simu, walichukua fedha. Unawahi kumshukuru Mungu wewe? Nataka leo tumshukuru Mungu kwa kumaanisha. Tumshukuru Mungu kwa kumaanisha.
Achana naye, itakuwa mtandao bure.
Tunatembea kwenye vyombo vya moto na vingine vinakuwa vimefungulisha. Wahi kuchungulia mabasi yale yanayosafiri, wamefungia kamba chini kule, unakuta injini imefungwa kamba, kamba kabisa hizi za ng'ombe na mbuzi, lakini linakata mawimbi Bukoba, Kigoma, linakata mawimbi linafika. Hujajua siri iko wapi kule, ni kamba tu imeshikilia hiyo gari. Mimi huwa najiuliza, nati ndogo inawezaje kushika magurudumu yale nikasafiri kwenda Dar es Salaam na kurudi haijachomoka? Nimekutana na mambo mangapi? Ninagongaga mambwa huko usiku, maafisi, sijawahi kupinduka. Mshukuru Mungu kwa hayo madogo, hayo machache. Jifunze kumtafakari Mungu. Binti wako ulipitaje mpaka umekuwa binti? Wanaume wangapi waliokuchezea wakakuacha? Leo umejituliza kama kasuku, unafurahi. Sema jamani, kumbe mimi mzuri. Lakini wale waliokupitia walikuwa wanakula nusu faida na mtaji. Leo unakuja hapo unaimba haleluya, haleluya, shetani haleluya, wewe haleluya. Mungu aangalie hata hivyo kunguruma kwao. Mungu aangalie, yeye anajua huyu ni mtoto wangu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Wewe mshukuru Mungu kwa sababu hujafa kwa ukimwi, hujafa kwa kisonono, hujafa kwa kaswende, hujafa kwa leukemia, hujafa kwa kansa, hujafa kwa mang'ondi, hujafa kwa homa, hujafa kwa kuharisha. Kuna siku uliwahi kuharisha mpaka maji yakaisha mwilini, lakini leo mbona unaishi? Nani ambaye hajawahi kuharisha aseme tumuombee akaharisha? Sasa wengine wakiharisha wanasema wanaumwa. Kuharisha sio kuumwa. Nakwambia hivi, kuharisha sio, ni kutoa takataka. Kuna vitu ulikula bado ukiwa mdogo havijawahi kutoka, vinatakiwa vitoke sasa. Namshukuru Mungu kwa sababu hujafa. Ungejua kwenye utumbo kuna zile mishipa midogo midogo inaenda pale, kuna nyama laini iko pale, alafu kuna mafuta ambayo yamekinga zile nyama. Sasa mle ndani unaweza ukameza mfupa, hauwezi kukwangua ule ukingo wa utumbo. Kuna wengine wanamezaga mahindi mazima. Hujawahi kuona mtoto anakunywa hindi zima lilimkwangua? Maharage. Wengine senti 5 wanameza, shilingi wanameza, zinatoka. Tundu hilo dogo ambalo linatoa kinyesi laini na shilingi inatokaga. Wengine wamemeza pini hazijawatoboa. Wengine wakwambia wamekula sumu hawajawahi kufa.
Kwa nini usimshukuru Mungu kwa ajili ya mambo madogo? Mungu ni mwaminifu.